TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Na kusalimu msikilizaji, mtazamaji wa Star Extension. Siku ya leo nimejisikia nikuombee, na kabla ya kusema nikuombee, ninahitaji nisome katika kitabu cha Methali 18 mstari wa 21 inasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Unaona, katika ulimi huyu ndio mahali ambapo kunakuwa uzima na kunakuwa mauti, na katika kupenda na kuchagua maneno ndio mahali tunakula matunda. Ninaamini ya kwamba watu wengi wameniona sana muda mrefu kwenye Star Extension. Leo nimejisikia nifanye tu kipindi cha maombi. Ninahitaji kukuombea kwa sababu nimejisikia kuongozwa na Roho ya kwamba leo nikufanyizie maombi. Na ukiwa nafasi fulani, katika Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 11:24 ya kwamba chochote kile tutaomba tukiamini ya kwamba Bwana ameshakitenda, tutakiona kikionekana ndani ya macho yetu. Ya kwamba ndio mahali nahitaji usimame na mimi katika hali ya maombi ili tuweze kuomba pamoja kwa muda mfupi na niweze kukubariki kwa maombi kama mtumishi wa Mungu. Mungu mtakatifu wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa sababu Bwana umetuona sisi wote. Kuna watu ambao wamesimama na wale ambao wakitazama kwa muda kama huu, ninajiunga nao katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu, kila dhambi ambao walioifanya ninatangaza sasa hivi pate kusamehewa. Mahali ambapo ulipo, ninakutangazia uzima, ninakutangazia msamaha, ninakutangazia baraka, ninakutangazia uzima ndani ya Yesu Kristo. Katika jina lake ambaye ni mshindi, ninakuweka mikononi mwa Bwana. Bwana ananionyesha ya kwamba katika neno lake yoyote ambalo tutaliomba tukiwa na imani litatendeka katika jina la Yesu. Ninakuombea sasa katika jina la Yesu. Kuna magonjwa ambayo unatembea nayo yanaendelea kukusumbua, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya maumivu, magonjwa ambayo yanakusumbua hayana tibabu, mengine pia yamekuwa mambo yanajificha ndani yako. Ninakutangazia uponyaji sasa kwa jina la Yesu. Mahali ulipo, utakapoamini sasa hivi, ninaziona nguvu za Mungu zikiteremka na kukushika katika jina la Yesu. Utakuwa na ushuhuda ndani ya maisha yako. Ninatangaza uzima. Kuna watu ambao wamezitafuta kazi, wengine wametembea wakihangaika. Roho ya umasikini inaendelea kutangaza na kuteketeza familia. Ninatangaza kuanzia muda kama huu, kama mtumishi wa Mungu, chini ya mafuta haya, ninatangaza uzima na uponyaji katika jina la Yesu. Bwana aiponye uchumi wako, Bwana aponye familia yako, kila ngao na kila kitu ambacho kinaendelea kuzuia mafanikio, pepo ya umasikini ndani ya maisha yako, ninaikemea na kuilaani. Ongoka katika jina la Yesu. Mlima huo ambao umesimama karibu yako, uwe mama ambaye umesumbuka na ujauzito kwa muda wa miaka mingi, muda umefika sasa. Bwana anasema, tazama, ameitengeneza njia juu yako kupitia nguvu za jina la Yesu Kristo. Tayari uzazi wako umefunguka ukiamini hivyo, na unaenda kupokea uzazi na utazaa mtoto, utakuwa ushuhuda ndani ya maisha yako. Wengine wanasumbuka pia na shida mbalimbali, ndoa ambazo zimesimama kwenye msumari, wanaume ambao hawasikiliziki, mke ambaye asiyeokoka, ndoa ambayo imeendelea kusumbuka. Ninatangaza uzima na amani ndani ya ndoa hiyo. Ibilisi ambaye amesimama katikati, ninasimama katika jina la Yesu, uweza wa damu yake, ninakuinua na kukuondoa. Upendo wa Mungu unaenda kudumu na kumgusa mama yule na kumgusa baba yule, na ndoa ile inaenda kuokolewa. Watoto ambao wamepata matatizo katika hali tofauti zisizoeleweka, kila nguvu za kimapepo na kila nguvu za kishetani ambazo zinaendelea kutumika ndani ya maisha yako kukusumbua na kukukataza usiende katika vingine viwango, ninazifunga na kuzikemea katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninakushukuru kwa sababu watu hao ambao nimewaita nje au ambao nimewataja, Bwana, wanaenda kuziona nguvu zako, na kila mmoja atakayetazama mambo kama haya, Bwana anaendelea kupokea nguvu na kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Biblia inasema ya kwamba yote yanawezekana kwa watu wanaoamini, na yale tuliyoyaomba tayari yameshawezekana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ninakushukuru sana wewe ambao umeomba pamoja nami, na ikiwa umesimama pamoja nami, ninakuhakikishia utakuja na ushuhuda. Namba hiyo chini, utuambie jinsi Mungu anakutendea, utuambie mema ambao Mungu anaendelea kuyafanya ndani ya maisha yako. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.